Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Wafilipi, mlango ni wa pili na mstari wa 9 na wa 11. Tuangalie kitabu cha Wafilipi ule mlango wa pili mstari wa 9 na wa 11. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefika katika ibada hii. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Wafilipi 2:9 mpaka 11. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo tena Mungu amemwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na mtu mmoja sema amen. Kwa nini tulipewa jina la Yesu? Yaani, kwa nini tulipewa hili jina la Yesu? Kwa nini? Kwa nini Mungu akatuchagulia hili jina na ametupa sisi wanadamu? Kwa nini? Ni nini kilitokea? Au sababu yake ni nini mpaka tumejikuta tumepewa jina la Yesu? Sababu yake ni nini? Naomba uandike mambo machache hapa. Kwa nini? Ni nini kilitokea mpaka Mungu atupe jina la Yesu Kristo? Jambo la kwanza, Mungu alitupa jina la Yesu kwa sababu, jambo la kwanza, tuliacha njia na mapenzi ya Mungu. Tuliacha njia na mapenzi ya Mungu. Tuliacha sheria na mapenzi ya Mungu. Vyovyote Mungu Roho Mtakatifu atakavyokuongoza kuandika. Lakini mimi nimeandika tuliacha njia na mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, tukatumikia miungu wengine badala ya Mungu aliye hai. Tukatumikia miungu wengine badala ya Mungu aliye hai. Tukatumikia miungu wengine badala ya Mungu aliye hai. Jambo la tatu, tukajikuta tumeangamia. Tukajikuta tumeangamia wenyewe. Tukajikuta tumeangamia wenyewe. Sasa nisikilize. Kwa nini Mungu alitupa jina la Yesu ili lituokoe? Kwanza, Mungu anatupenda upeo. Mungu anakupenda upeo sana wewe. Mungu anatupenda sisi wanadamu. Kulitokea na jambo ambalo halikumpendeza Mungu katika kipindi cha wana wa Israeli. Jambo hilo lilimkasirisha Mungu. Kipindi Mungu anatembea na mtumishi wake na kuhani wake Musa, akiwaongoza wana wa Israeli kwenda Kanaani, ametoka kuwakomboa katika nchi ya Misri, wanaenda nchi ya Kanaani. Sasa wakati wanaenda, kila wakati Musa kama mtumishi wa Mungu, kama kiongozi wa Mungu, alikuwa anatenga muda, anachukua nafasi ya kujitenga nao, anaenda anamtafuta Mungu, anazungumza na Mungu. Sasa wakati mwingine alizungumza na Mungu kwa muda mrefu mno, kwa siku zaidi ya 40. Sasa ikafika wakati wana wa Israeli wakiongozwa na akina Haruni, wakaandamana. Kwa Kiswahili cha sasa tunasema, Kiswahili chetu cha Kitanzania, wakaandamana, wakamkuta Haruni, wakamwambia Haruni, bwana, sisi hatuwezi kujua Musa kule aliko kapatwa na nini, amekutana na jambo gani, sisi hatutaki kujua, lakini naomba utusikilize, tunataka tutengeneze madhabahu yetu. Achana na Musa, maana hii ni siku ya 40 hatumuoni. Kumbe Musa yuko na Mungu kule mlimani, anazungumza na Mungu. Mungu alimzuia akamwambia usishuke mpaka nitakapokupa ruhusa.
Sasa Biblia inasema hivi, wakati Mungu amemzuilia Musa, wana wa Israeli wakamwendea Haruni wakamwambia, hatuwezi kwenda bila madhabahu na bila kuhani wa madhabahu, kwa sababu kuhani wetu alikuwa Musa. Sasa hatumuoni na hayupo. Sasa kinachotakiwa Bwana, tutengeneze madhabahu yetu, tukaiabudu, tuipe kipaumbele, tuanze kuitumikia. Kutoka mlango wa 32 mstari wa 8 mpaka wa 14. Nitaomba mtu mmoja anisomee vizuri kabisa. Anisomee vizuri kabisa. Kutoka 32 na mstari wa 8 na wa 14. Tunataka tukuonyeshe siri iliyo ndani ya jina, ili uelewe kwa nini jina lina siri ndani yake, kwa nini jina lina siri ya ajabu ndani yake, kwa nini.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Haya, soma.
Wamepotoka upesi
Wakapotoka upesi, alafu wakaiacha ile njia ya Bwana,
kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha,
wakajitengenezea ndama wa kuyeyusha,
iabudu na kuitolea dhabihu.
wakaiabudu na kuitolea sadaka.
Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako,
Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako Haruni, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya utumwa.
e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa,
Tena akamwambiaje Musa? Mungu sasa katika mazungumzo kati yake Mungu na Musa akamwambia Musa hivi, Musa, nimewaona wana wa Israeli kule wamepotoka, wamekwenda kinyume na mimi, wameenda kufuata vitu vingine ambavyo sikuwaagiza, wameenda nje ya mapenzi yangu, wameniasi hawa. Sasa angalia, mimi nakupa amri 10 za Mungu, utakwenda, lakini sikiliza, hawa watu wameniudhi hawa. Angalia anachosema Mungu, angalia anachosema.
na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Natazama wamekuwa na shingo ngumu hawa.
Basi sasa niache,
Basi sasa niache mimi, wewe Musa, niache mimi ili niamue nifanye chochote nachoweza mimi, kwa sababu ninaweza kufanya chochote.
ili hasira zangu ziwake juu yao,
Ziwake juu yao,
niwaangamize,
nikawaangamize, hawana faida.
nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu,
Na mimi Mungu nitakufanya wewe Musa kuwa taifa kubwa.
uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana
Musa akamsihi. Sasa angalia hapa, angalia hapa, nitakuja kwako pia. Hili neno nataka nitakuja kwako pia. Musa akamsihi sana Mungu.
Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu
Akamwambiaje? Baba, kwa nini hasira zako zimewaka juu ya watu hawa
uliowaleta kutoka nchi
uliowatoa kule Misri na kuwaleta mpaka hapa kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wenye nguvu?
kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema,
Kwa nini? Sasa Wamisri wataanza kusema kule,
amewatoa na kuwatendea uovu,
sasa huyu Mungu gani amewatoa watu wake huko aje kuwaangamizia huko?
ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi?
Ehe. Ehe.
Geuka katika hasira yako kali,
Mungu we, geuka katika hasira yako,
ughairi uovu huu
ugairi uovu huu unaotaka kuwatendea wana wa Israeli.
ulio nao juu ya watu wako.
Ndio.
Mkumbuke Ibrahimu na Isaka,
Ndio. Lakini wakati huo Mungu anapozungumza na Musa, tayari anaona uovu unavyoendelea kule kwa wana wa Israeli. Alafu Musa anamwambia Baba, gairi ghadhabu yako. Hebu gairi, usiwatendee hawa mabaya, usiwaue. Ukiwaua Wamisri watakuelewaje? Maana wewe uliwatamkia ya kwamba umekuja kufuata watu wako, umekuja kuwaokoa, umewatoa kwenye mikono yao. Sasa watakuelewaje? Gairi Bwana, gairi. Alafu akaendelea akasema,
watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu
watumishi wako uliowaapia na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena
mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele.
nchi hii yote ndiyo inena. Ehe, ndiyo.
Mstari wa 14. Na Bwana akaughairi ule uovu aliosema
Mstari wa 14. Mungu akaugairi ile uovu aliosema ya kwamba atawatendea watu wake.
ya kwamba atawatendea watu wake.
Angalia haya maneno.
Kwa hiyo tulipewa jina la Yesu, lilitabiriwa toka miaka na miaka, Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Jina la Yesu lilitabiriwa na manabii waliopita. Maana yake ni kwa sababu wana wa Israeli walipoasi, walipogeuka, walipoacha Mungu aliye hai, wakaanza kuabudu miungu wengine. Tena mbaya zaidi, wakatengeneza ndama wa shaba. Maana yake walinyang'anywa kina mama hereni hizi, wakanyang'anywa hereni, zikatengenezwa zile hereni zilikuwa ni shaba tupu, zikatengenezwa mnyama. Wakina mama wote wakanyang'anywa hereni, kwa sababu kipindi hicho walikuwa wanavaa hereni za shaba, wakanyang'anywa zote, alafu wakatengenezwa ndama, alafu yule ndama akaanza kuabudiwa, akaanza kutolewa sadaka. Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika akaanza kuzungumza na Musa, akamwambia hawa watu nawaangamiza, hawa watu nawapiga, hawa watu hawana faida kwangu. Musa akamwambia hapana, usifanye hivyo Mungu, kwa sababu Israeli nani Misri hawatakuelewa. Na kweli Mungu hakufanya hivyo, akaacha. Alipomsikiliza Musa, alipomsikiliza Musa, angalia kilichotokea. Mungu wa Israeli akampa yale amri 10, akampa Musa. Musa akaenda akawakuta wale wa jamaa wanaabudu Mungu mwingine, wanaabudu madhabahu zingine, wanaabudu Mungu, na yule Mungu wakampa jina lao, wakampa jina lake. Sasa sikiliza, Biblia inasema tumepewa jina, tumekirimiwa. Yesu alikirimiwa jina pekee. Maana yake sisi wanadamu tumepewa jina linaloweza kutuokoa. Sasa nisikilize hapa kwa makini mpendwa, uelewe jina la Yesu limebeba siri nzito mno, limebeba siri ya ukombozi, limebeba siri ya kutufungua, limebeba siri ya uzima, limebeba siri ya mamlaka, limebeba siri ya utawala, limebeba siri ya ufalme wa kimungu. Jina la Yesu lina siri nzito sana, na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi ule mlango wa pili 9:11 ya kwamba Paulo anawaambia Wafilipi, huyu jamaa alikirimiwa jina la pekee, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Kwa hiyo tulipewa jina la Yesu kwa sababu Mungu wa Israeli alichukia kuona wanadamu wamemwacha, alafu wamejitengenezea madhabahu zingine, wamejitengenezea sanamu, wakaanza kuziabudu. Kwa hiyo Mungu akamtoa Yesu ili kuja kuharibu majina yote yaliyoko duniani yanayoabudiwa na wanadamu, yanayoabudiwa na wachawi, yanayoabudiwa na waganga, yanayoabudiwa na wazee wa mila, yanayoabudiwa na wanadamu. Yesu amekirimiwa jina la pekee, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, kuja kuharibu kila aina ya falme zote. Hebu soma kidogo, soma tena pale Kumbukumbu la Torati 9:14 mpaka 16. Kumbukumbu la Torati 9:14 16. 9:14 16. Mwanangu umefika? Soma, soma, soma.
Kumbukumbu la Torati 9:14.
Wewe soma.
Niache nipate kuangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu.
Niache ndio na kulifuta. Kwa hiyo Angalia Mungu alivyo na uwezo wa ajabu. Alichukia Mungu, alikasirishwa Mungu, akafadhaika Mungu, akaingiwa na wivu, akasema haiwezekani vinyamkera viweze kutukuzwa wakati havijaumba, wakati havijamuumba mwanadamu. Mimi wakaacha kunitukuza Mungu niliyeziumba mbingu na nchi, niliyeumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wangu. Mungu akaingiwa na wivu, akasema sikiza, ninakutuma Musa, sikiza nikwambie, nimekuinua mbele ya wana hao wa Israeli, na nimeinua jina jingine ambalo lile jina litaenda kupindua kila aina ya jina walilokuwa wanaliabudu watu. Ninaenda kulipindua, ninalifuta mahali hapo, halitasikika tena. Ndivyo Mungu amenituma hapa Angare Nairobi, amekuja kupindua majina ya mizimu iliyoinuka katika mji huu. Anakwenda kupindua mapepo yaliyoinuka katika mji huu. Anakwenda kupindua, anakwenda kupindua, anakwenda kuangusha, anakwenda kufutilia mbali kila aina majina yaliyoinuka. Pigia Yesu makofi, haleluya.
Nisikilize. Nilipokuwa nazungumza kwa habari ya jina, nisikilize kwa makini. Biblia inaposema hivi, hebu turudi kwenye kile kitabu cha Mathayo. Mathayo wanangu, tuliandika jana hicho kitabu, lakini naomba turudie hilo neno kidogo. Nataka nikusaidie kukufungua mahali. Nataka nikusaidie kukufungua mahali. Wale wanaompenda Yesu nipungie mkono namna hii. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Nisikilize. Soma hapo Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Soma. Soma. Soma.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
Alafu ndio na wewe utamuita.
maana
Sema ameitwa. Alafu maana
yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
yeye ndiye Sasa nisikilize, nisikilize. Yeye ndiye atakayewa. Mbona hampo? Yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayewaokoa. Hilo neno utalilinganisha na Musa alivyoambiwa na Mungu, jitengenezee nyoka wa nini? Wa shaba, na kila yeyote atakayemtazama huyo nyoka wa shaba atapona. Maana yake ndio hiyo kwamba Biblia inasema akapewa jina, aliitwa hilo jina, na maana ya hilo jina ni kwenda kuwaokoa. Sema nimeokolewa kwa damu ya Yesu. Nisikilize sasa, nisikilize. Maana yangu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hivi: unapopewa jina unaishi ndani ya mfumo wa lile jina. Kuna mtu hajanielewa. Unapopewa jina alafu kwa mfano kama hivi ambavyo huyu mtumishi wa Mungu Haruni alipotengeneza ile madhabahu, alafu akawaambia wana wa Israeli kwamba hii ndiyo madhabahu ambayo tutaiabudu, ambayo tutaitumikia, ambayo tutaiabudu, ambayo tutaitumikia sawa sawa na vile ilivyotuokoa kutoka nchi ya Misri. Sasa ikaitwa jina. Ilipopewa lile jina, maana yake ni hivi: kila mwenye nafsi, kila mwenye pumzi, kila kabila linayoiabudu hiyo madhabahu, lile jina linakuwa ndani ya wale watu, litawalinda, litawapigania, kwa maana ya kwamba unaliabudu. Kwa hiyo, kwa sababu ndio hiyo sasa, ndivyo ilivyo kwa mtu yeyote aliyeingizwa kwenye mifumo ya kichawi, aliyeingizwa kwenye mifumo ya kiganga, aliyeingizwa kwenye mifumo ya kimizimu. Haishi kama yeye, ila anaishi kimifumo ya kimizimu. Na ndio maana kwa kuwa anaishi kimifumo ya kimizimu, kuna wakati unateseka, kuna wakati unalia, unajaribu kupambana, unajaribu kupiga hatua ya kwanza, lakini unarudishwa nyuma. Ukipiga hatua ya kwanza unarudi nyuma zaidi ya tatu. Ukipiga hatua ya pili unarudishwa nyuma zaidi ya 8. Hauendi mbele, maisha yako yote ni kurudi nyuma. Wewe ni mtu ambaye hata uso wa Mungu haujawahi kuutafuta, unaishi tu unaelea elea. Nakwambia maisha yako yanakuwa hayaeleweki. Jina la Yesu Kristo limefunuliwa kwako ili likutoe kwenye hiyo mifumo, ili likutoe kwenye hiyo mifumo ya kichawi, ili likutoe kwenye hiyo mifumo ya kichawi inayokuzuia wewe usifanikiwe, inayokuzuia wewe usiwe na uchaji na Mungu, inayokuzuia wewe usiweze kuinuka, inayokuzuia wewe usibarikiwe. Alalalala. Mungu ameliinua jina, amelikirimia jina la Yesu lipitalo majina yote. Ndani ya hilo jina kuna ukombozi, ndani ya hilo jina kuna uzima, ndani ya hilo jina kuna amani, ndani ya hilo jina kuna furaha. Haleluya, haleluya. Yohana 17:3 anasemaje? Yohana 17:3 anasemaje? Msomaji wangu, Yohana 17:3 anasemaje?
Na uzima wa milele ndio
Ndio huu,
wakajue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu ametuma kwako mama, ili akufungue, ili akuweke huru, ukae mbali na kuonewa. Kuna wakati watu wanakuonea, unateseka katika maisha yako. Kuna wakati unalia, lakini hakuna anayepangusa yale machozi. Kuna wakati unajaribu kujikwamua, lakini hutoki. Nini kinachoendelea? Madhabahu zilishawekwa, na zile madhabahu zikatajiwa jina lake, na baada ya kutajiwa hilo jina lake, lile jina likakumiliki wewe, lile jina likakutawala wewe, kwa sababu huwezi itwa bila kufuata mifumo ya kimizimu. Na ndio maana watakuja wazee, na ndio maana watakuja wale kile kizazi chenu, watasema huyu aitwe fulani, huyu ataitwa fulani. Unapoitwa lile jina, mbaya zaidi wewe ni mtoto mdogo, huwezi kukataa, hujui chochote, unaanza kuliishi lile jina, wanakuita lile jina, unatembea ndani ya hilo jina, kumbe ndani ya hilo jina limebeba siri, siri ya ubaya, siri ya uchawi, siri ya mapepo, siri ya ugonjwa, siri ya kuzuiliwa, siri ya kukataliwa, siri ya namna yoyote imewekwa mle ndani. Kwa hiyo kuna wakati unasema mbona ninajaribu kufanya jambo hili sifanikiwi, kwa nini, mbona siendelei? Kumbe lile jina limebeba siri ya kukuzuia. Jina la Yesu limeinuliwa juu ya hilo jina, kuja kumaliza hiyo roho, kuja kufuta hilo falme. Na jina hilo ni jina lenye nguvu, litakusaidia wala usiogope. Kuna mwimbaji mmoja nampenda sana. Kuna mwimbaji mmoja nampenda sana. Anaimba wimbo mzuri sana. Huyu mtu nilimwaza sana. Nikasema huyu mtu ni wa namna gani? Kwa nini ameimba huu wimbo? Aliimba hivi: Mungu ameni tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu.
Jambo hili nimelipata bure tu, sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasema huruma yake, nasifu huruma yake.
Sasa
Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasema ni huruma yake, nasifu huruma yake.
huyu mwimbaji anasema sasa nimejua. Sasa nimejua huyu aliyenihurumia, huyu aliyenirehemia, tendo hili kubwa sana ambalo mimi sikustahili. Ngoja nikupe siri. Unapompata Yesu, anapoingia ndani yako, haijalishi unaitwa Godfrey, haijalishi unaitwa Fatuma, haijalishi unaitwa Hosea, haijalishi unaitwa majina yasiyoeleweka, haijalishi unaitwa Shida, haijalishi unaitwa nani, huyu mwanaume anapoingia humo ndani, hata kama jina lako lilikuwa limebeba hiyo siri ndani, hiyo siri inavunjika, linabaki jina lenyewe, unaitwa tu Godfrey. Hiyo siri inavunjika. Nasema inavunjika, nasema inavunjika, nasema inavunjika, nasema inavunjika. Simama, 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 sema inavunjika, sema inavunjika. Hiyo siri inavunjika.
Inavunjika. Yes.
Mtumishi, hawa watu hawanielewi.
Hebu sema inavunjika, fanya hivi. Sema inavunjika, namna ifanya hivi.
Inavunjika.
Ngoja, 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 naomba ukae. Muda wetu umeisha. Naomba tumalizie hichi kitabu. Andika hichi kitabu ili baadaye kesho tukiendelea tusirudi hapo. Kumbukumbu 9:14 16 tumesoma. Wafalme wa Kwanza 12:25 mpaka 28. Wafalme wa Kwanza 12:25 28. Alafu Wafalme wa Kwanza 13:1-6. 13:1-6. Nataka huu muda tuutumie kwenye maombi, maana ni saa 2 na nusu sasa hivi. Tutaendelea, bado tuna muda mrefu. Ila mimi ninachokushauri, nenda kawaalike ndugu zako. Nenda kawaalike walio na shida. Wewe si ni mzima? Nisikilize ndugu, kuna watu waliteseka. Soma Biblia yako vizuri, utakutana na watu walioteseka. Lakini hao watu walioteseka kwa muda mrefu, Yesu alikutana nao na akawaponya, akawafungua. Anayeponya sio mimi, anayeponya ni Mfalme Yesu. Yeye ndio anaponya. Alivyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa, anavyokiri mtu ndivyo anavyokuwa, aonavyo mtu ndivyo atakavyokuwa. Kama wewe ni mdhaifu, unaona udhaifu, utakuwa mdhaifu, lakini ukiona uhai utazidi kuwa na uhai. Sema amina.